Karibuni tena wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Upendo Media, yaani Upendo Radio, Upendo TV, na wale ambao tunafuatilia vipindi mbalimbali kupitia YouTube channel ya Upendo Media. Ni wakati mwingine tena tuendelea kujifunza habari za namna ya kuishi maisha ya baraka ndani ya familia. Namna ya kuishi maisha ya baraka ndani ya familia. Tumepita katika maeneo mengi, tunamshukuru Mungu, na leo tutakwenda katika eneo lingine, sehemu nyingine ya somo hili. Sehemu ambayo tutaiangalia leo ni sehemu ya ibada. Na kichwa kidogo kinachosema hakikisha ibada za familia yako zinamwelekea Mungu wa kweli. Hakikisha ibada za familia yako zinamwelekea Mungu wa kweli ili muweze kuwa na baraka katika familia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu wa jioni. Asante kwa ajili ya asubuhi, Yesu Kristo, kwa vile ambavyo Mungu umeendelea kututunza. Wewe mwenyewe Bwana majeshi umetuonekania ya kwamba ndiwe Mungu ulipotutunza tangu jana jioni. Umefanyika baraka kwenye maisha yetu, umetusaidia kuishi sawasawa na mapenzi yako. Na kwa nguvu zako Bwana, ninakuomba wakati huu Bwana, wewe uwepo pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki, tutakapomaliza kipindi hiki. Yesu Kristo Mwokozi, tunaomba kwa nguvu na kwa uweza wako ukalithibitishe neno lako katikati ya watu wako, masikio ya kila asikiaye, macho ya kila atazamaye, Bwana ukayatiishe kulifuata neno lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini, amen. Wapendwa, Mungu wa mbinguni aliye asili na mwanzo wa kila kitu ndiye Mungu aliyetuumba. Mungu alipoanza kazi ya kutoa maelekezo juu ya namna ya kuishi kwa baraka za Bwana, ilikuwako amri aliyoitoa kwa habari ya mambo ya ibada. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ile ina mwendelezo wa maneno yanayotamkwa ikiwemo suala la ibada. Suala la ibada linatajwa katika ile eneo la amri hiyo, hasa tukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 aya ya kwanza hata aya ya 6. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 aya ya kwanza hata aya ya 6. Biblia inasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Anaendelea kusema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usivisujudie wala kuvitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi wowote wa kiimani, aidha katika nyumba ya Mungu iliyoandaliwa rasmi kwa ajili ya ibada, ama nje ya nyumba ya Mungu iliyoandaliwa rasmi kwa ajili ya ibada, utumishi wowote ni ibada. Utumishi wowote ni ibada. Watu wanamtumikia Mungu wakiwa tayari kumcha, wanamtumikia Mungu wakiwa tayari kufuata taratibu za ibada mwanzo mpaka mwisho wa ibada wanazopata nafasi ya kuhudhuria. Sehemu ya mwisho Ya mistari ile anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Tena anasema anapatiliza kwa watoto maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Yaani kwamba kama baba leo atafanya machukizo mbele za Mungu, basi yale maovu Mungu atayapatiliza, atakuwa akihama nayo kila uzao mpya unapotokea. Maana kwamba kuna kizazi hiko cha huyo baba, labda atakuwa na watoto sita, wale watoto wake sita watapokea ile laana ya baba yao. Lakini kizazi cha tatu na cha nne, maana yake ni kwamba watoto wa wale watoto wa huyo baba, wajukuu zake, watapokea laana, watapokea maovu ambayo baba yao aliyafanya mbele za Mungu. Mungu ataendelea bado kumuona yule baba aliyekosea kwa wale watoto. Mungu ataendelea kuona uovu na makosa aliyoyafanya yule baba hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa namna hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo mnaweza mkawa ukoo mkubwa, lakini ukawa ukoo uliolaaniwa, uliomkosa Mungu, uliokosa baraka zake Mungu, ukoo ambao unaishi katika laana ambayo Mungu anatembea akiifuatilia. Atakuwa akifuatilia, atakuwa akimuona yule baba hata kizazi cha nne. Lakini anasema katika aya ya 6, anawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri. Kwa hiyo anatoa pia suluhu, dawa ya kuondoa yale mapatilizo. Muhuri wa mtu anayemcha Mungu ni ibada, ni muhuri wa mtu asiyemcha Mungu pia. Ibada inatusaidia kujua ni Mungu gani anayeabudiwa na familia yenu. Ibada yenu, mkienda kwenye ibada kama familia, tunapata kujua kwamba ni Mungu gani anayeabudiwa na familia yenu. Kwa hiyo ibada inaweza kuwa muhuri wa kiimani, kama ambavyo mihuri mingine ikigongwa mahali unaweza kujua barua hiyo unayoisoma imetoka wapi. Barua hiyo unayoisoma imetoka wapi. Mtu leo akifanya jambo lolote katika matendo yake ya kiibada, tunaweza kujua aina hii ya ibada. Wakati mwingine hata mavazi ya kiibada yanapovaliwa, unapata kujua kwamba ibada hii inayoabudiwa hapa ni ibada ya namna gani, ni ibada ya namna gani. Sasa somo letu la leo linataka wewe uhakikishe ibada za familia yako zinamwelekea Mungu wa kweli, ili muwe na maisha ya baraka ndani ya familia yenu. Muasi siku zote huwa anafanyiwa hukumu. Mungu ametoa amri, ametoa maelekezo. Mtu yeyote muasi hawezi, hana ujasiri, hana nguvu ya kufuata maelekezo yaliyo halali. Maana uasi ni kwenda kinyume na sheria iliyo halali. Muasi ni kwenda kinyume na patano lililo halali. Kama mtu anakubali mamlaka fulani alafu lakini hakubali maelekezo yanayotoka kwenye mamlaka ile, huo ni uasi. Na muasi siku zote huwa anafanyiwa hukumu. Na katika kupinga amri hii, Mungu anasema atawapatiliza maovu waasi, atawapatiliza maovu. Ni hatari.
Sana kufanya maovu. Kwa hiyo ni afadhali ndugu zangu waume na wake, ndani ya familia zetu tukamcha Mungu, tukamcha Mungu sisi na tukazielekeza familia zetu kufanya hivyo, na ni afadhali tukakubali na kutii. Tunasoma katika kitabu cha nabii Isaya, kitabu cha nabii Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ile ya kwanza aya ya 19. Biblia, neno la Mungu inasema hivi. Tuanze aya ile ya 18. Aya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Alafu aya ile ya 19 ndipo anasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa, aya ile ya 20, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Njoni tusemezane. Mungu anatoa room kwa watu, koo, familia na jamaa kujichunguza, kuona kama ibada zao. Je, na ukitaka kujua ibada ambayo wewe unaabudu nayo, usiangalie tu hii ibada ya leo unayoabudu nayo, lakini angalia, je, na baba yako aliabudu ibada gani? Ili usije ukatembea na kiporo cha laana, usije ukatembea na kiporo cha hasira ya Mungu, usije ukatembea na mapatilizo. Unaangalia na baba yako, je, alifanya ibada ya namna gani? Na babu je? Manake wewe unaweza kujikuta kizazi cha tatu au labda ni cha nne. Lakini kama wewe ni kizazi cha tano, hapo ni jambo lingine. Lakini unaangalia, je, kizazi changu iko cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka kinachonifanya mimi kuwa kizazi cha nne, walifanya mambo gani? Ili maisha yako ya familia yako yaweze kuwa maisha huru ya ukombozi wa Yesu Kristo. Yesu anasema njooni tusemezane, na anasema atazifuta dhambi. Dhambi zikiwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Lakini kama mkikubali na kutii. Hapa kwenye kutii kuna mtihani mkubwa sana kwa watu wengi. Watu wengi wamekuwa wajuaji, wamekuwa watu ambao wanafikiri maisha pamoja na Kristo ni maisha tu ya neema peke yake. Ni kweli ni maisha ya neema, lakini ni neema iliyo na mipaka, ni neema iliyo na mipaka. Kuna wakati Mungu anaweza kukuacha tu ukaenda ukatembea peke yako. Manake kama tunasema tunampokea Yesu Kristo katika nyakati zetu ndani ya mioyo yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, kama hivyo ndivyo basi, kama tukifanya mambo mafu, mambo machafu, vipi kitakatifu kinaweza kukaa kikachafuka na sisi? Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Ndio maana wakati fulani Biblia inazungumza juu ya habari ya neema ikisema, basi sasa je, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Ni kweli watu wanaofanya dhambi neema inaongezeka, lakini ile neema ikipokelewa ndio inaokoa. Lakini anayepokea neema ile ni lazima awe na tabia ya kukubali kuacha kuendelea kuishi ndani ya makosa yanayomkosesha neema ya Kristo. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Nchi inayo mambo mema mengi. Nchi haijajawa na laana, nchi haijajawa na magonjwa, nchi haijajawa na mambo mabaya. Yako mema mengi. Hayo mengine yanakuwepo baada ya jambo fulani kutokea. Wakati mwingine mtu anaweza asielewe ni kwa nini asipotembea akatazama mbele vizuri, manake macho yamewekwa mbele, macho yamewekwa mbele ili mtu anapotembea aweze kutazama pale anapokanyaga kwa ufasaha. Lakini kama mtu macho yake akiwa juu juu, anatembea anaangalia kule mbali, anaacha kuangalia hapa anapokanyaga, akijikwaa anaweza kuanguka, akijikwaa anaweza kuanguka. Kwa hiyo kuanguka hakufanyi kwamba kutembea sio kitu salama, lakini usalama wa mtu anayetembea, Mungu ameweka siri yake katika macho yanayotazama. Yatazame Yatume taarifa kwenye ubongo kwamba mahali hapo ni salama. Sasa kanyaga, mguu ndio uende, ukanyage, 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 mtu aweze kwenda. Maisha yetu ya kiibada ni hatua zetu za kawaida za maisha ya kiimani, za mahusiano ya kwetu na Mungu. Na Mungu ametoa maelekezo, hajatuacha peke yetu. Ametoa maelekezo. Maelekezo yale ya Mungu, anataka tumwabudu yeye peke yake. Anasema sishei uungu, sina Mungu mwingine. Anasema mwanadamu nimekuumba, lakini mimi sina Mungu mwingine ila mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe usijitafutie Mungu mwingine, wala usijitengenezee, usifinyange Mungu, usifinyange Mungu. Alafu anasema mkikubali na kutii, ukikubali na kutii, kukubali na kutii, tunapata nafasi ya kula mema. Utakula mema ya nchi kama ukikubali na kutii. Ndio maana mahali fulani Biblia inazungumza ikisema utii ni bora kuliko hata sadaka yenyewe. Utii ni bora. Kubali na kutii kwamba wewe umeacha miungu mingine. Kubali na kutii. Utii ni bora, utii ni bora. Ni afadhali basi uwe mtiifu. Basi tukijua kuwa tupo tayari kuleta baraka ndani ya familia zetu, ni hivyo. Hatutataka kusujudia miungu. Basi imetupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Imetupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndivyo ambavyo inawapasa wale ambao kweli wamekubali na kutii. Watakuwa wanyenyekevu mbele zake Mungu, lakini wataandaa mioyo yao kwa ajili ya mambo ya ibada. Tunaweza kusoma neno la Mungu kutoka Injili kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Yohana Mtakatifu, sura ile ya 4 aya ya 23. Sura ile ya 4 aya ya 23. Nasoma katika jina la Yesu. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Baba awatafuta, Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Baba yetu wa mbinguni anatafuta wale wanaoabudu katika roho na kweli, ambao nafsi, akili, fikra zao haziwezi kuacha kumtii Kristo. Haziwezi kuacha kumtii Kristo. Wanaomwabudu Mungu kwa utulivu bila kutafuta tafuta upande wa pili au wa tatu wanafanya nini. Wanaomwabudu Mungu kwa utulivu. Hatari kubwa ipo kama mtapenda kuabudu juu ya miungu mingine, au mkigoma na kuona tabu kupambana dhidi ya mahali pa ibada isiyo ya Mungu wetu. Maana kama tunaweza kupata nafasi ya kuona mahali ambapo ibada inayofanyika sio ibada ya Jehova, sio ibada ya Mungu wetu, basi Kumbukumbu la Torati linatoa maelekezo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12, sura ya 12, Kumbukumbu la Torati sura ya 12 aya ile ya pili na ya tatu. Nasoma kwa jina la Yesu. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Wala msifanye hivyo Bwana Mungu wenu, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Lakini kwa habari ya watu ambao sio Mungu, sio Mungu wa kweli, sio Mungu wa kwenu, mnapokuta mahali popote wamejijengea na nyie mnapamiliki mahali pale, wewe unamiliki ardhi, wewe unamiliki mji, na katika mji ule wamejitengenezea mahali pa kuabudia, nao wanamwabudu Mungu mwingine kwenye eneo lile. Biblia inasema vunja, Vunja. Hiyo ndio mamlaka ya kibiblia iliyotolewa. Sio kaite watu wengine waje wavunje, wathibitishie kwamba wewe peke yako unatosha kuvunjavunja madhabahu zao, na Mungu wao sio wao wenyewe. Mungu wao hawezi kupigana na wewe akakushinda katika hiyo ulioifanya. Lakini sio Mungu wao tu, hata wao wenyewe katika imani zao na katika kuweza kumwamsha na kumtaka Mungu wao afanye jambo, hawawezi kamwe kufanya chochote katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekupa agizo kuvunja, kuharibu, kubomoa. Maagizo kama haya aliwahi kupewa Yeremia. Maagizo kama yanayofanana na hayo aliwahi kupewa nabii Yeremia katika siku za kuitwa kwake. Nabii Yeremia sura ile ya kwanza kuna maneno yanayofanana ya juu ya wito ambao Mungu anatuitia. Juu ya wito ambao Mungu anatuitia. Sura ya kwanza ya kitabu cha nabii Yeremia aya ile ya 10. Anaangalia, anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa. Katika nchi ambayo Mungu amekupa unapaswa kung'oa na kubomoa chochote kile ambacho unaona hakitakuwa kinamtukuza Mungu wako. Ng'oa na kubomoa. Anasema nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, na baadaye kujenga na kupanda. Kujenga na kupanda. Baada ya kumaliza kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, baadaye kujenga na kupanda. Sasa kubomoa na kuangamiza kunaweza kuwa kazi rahisi kwa Wakristo wengi wa nyakati za leo, lakini kujenga na kupanda imekuwa kazi ngumu. Tumeona watu wengine wakiandaa hata mafundisho ya manunguniko juu ya habari ya mambo ya sadaka katika nyumba ya Mungu. Sisi bado hatujatoa sadaka kwa sheria kama ilivyotakiwa kutolewa. Kama ingelikuwa ni hivyo, basi ndugu zangu, tungelidaiwa vingi, hata vingine ambavyo tumevimiliki tungetakiwa kuvitoa. Lakini sadaka ndio inayojenga na kupanda ufalme wa Mungu. Sadaka ndio inayojenga na kupanda ufalme wa Mungu. Na tunapozungumza habari za waabuduo halisi, hauwezi kuwa mtu unayemwabudu Mungu kweli lakini ukawa unaichungulia sadaka yako. Kama wewe ni mtu mwenye moyo wa kupenda kwa Mungu wako na unampenda Mungu sana, moja kati ya matendo yako ya kiibada itakuwa ni sadaka. Moja kati ya matendo yako ya kiibada itakuwa ni sadaka. Lakini wewe ukipenda uonewe aibu kuambiwa habari za mambo ya kutoa sadaka mbele za Mungu, na wakati huku umeng'oa katika maombi yako, umemwambia Bwana, na haribu ufalme wa giza, na bomoa, na vunja vunja, na bomoa, lakini hautaki watumishi wa Mungu wapelekwe kwa mali yako waende wakaihubiri Injili, lakini umeshang'oa. Baada ya kung'oa, kila mahali palipoharibiwa matendo ya kiibada, matendo ya kiibada yanatakiwa kupandwa. Kila mahali palipoharibiwa matendo ya kiibada, matendo mengine ya kiibada yanatakiwa kupanda. Adui akiharibu ibada za kwetu, akiharibu sehemu yetu ya kuabudia, huwa anapatengeneza mahali pale pale pawe sehemu yake ya kuabudia. Huwezi kunielewa sawa sawa mpaka uje uone siku moja mambo haya live kwa macho yako. Lakini wale waliopata kuona wanaungana na mimi, wanasema ndivyo mtumishi wa Mungu. Nisikilize nikwambie, adui yeye anapoharibu mahali petu pa kuabudia, huwa anachokifanya anajenga mahali pa kwake pa kuabudia. Maana anajua kuna saa itafika waliokuwa wanaabudu hapa na watu wengine watakaokuja katika mji huu watahitaji kuabudu, itaibidi waje mahali hapa, na watakapokuja basi watamkuta Mungu niliyemuazimisha mimi. Lakini na sisi pia ni hivyo hivyo, inatupasa kama tutabomoa mahali pengine pa watu wengine wa kuabudia, kama tutaharibu miungu mingine, kama tutaondoa miungu ya uongo, miungu ya kishetani, miungu ya kuzimu, kama tutaibomoa, basi inatupasa kujenga mahali pale ufalme wa Mungu wetu na kupaendeleza, na kupaendeleza. Ufalme wa Mungu unajengwa katika roho na kweli. Ufalme wa Mungu unajengwa katika roho, lakini pia katika mwili. Ufalme wa Mungu haujengwi tu peke yake kwa kuwekeza majengo, lakini pia tunawekeza katika roho pia. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unaendelea kujengwa namna hiyo. Kwa hiyo ili familia yako iwe na baraka, ni lazima muangalie mnavyoabudu. Mnavyoabudu vinatakiwa kung'olewa Au vinatakiwa kuendelea kubaki, vitu mnavyoviabudu kwenye familia yenu. Wengine nyumbani kwao kuna matunguli, hilizi zimejaa kila mahali, kwenye milango kumening'inizwa vikaratasi, kwenye nyumba na kuta zao kumening'inizwa vibuyu, kumening'inizwa vitu visivyoeleweka, kumening'inizwa vichwa vya mafuvu ya vitu vilivyokufa zamani, lakini ndani yake kumewekwa maagano. Ndani ya vile vitu kumewekwa maagano, na ni utaratibu wa mji huo yamkini wakati mwingine kuingia mahali na mahali kwa ajili ya kwenda kutolea sadaka vitu vile ambavyo viko ndani ya mji wao, ili miungu wanayoiabudu iendelee kufanya kazi ya kuwalinda. Sisi tunaomwabudu Yesu Kristo tunapaswa kusimama imara kabisa. Familia zetu ziwe imara katika imani, zisijue wala kuitafuta miungu mingine, lakini ziishi maisha ya Kikristo, maisha ambayo yanampendeza Mungu Mwokozi wetu. Kumbuka nimesema ibada ni muhuri unaotuonyesha aina gani ya Mungu tunayemwabudu. Sasa ukikuta mahali ulipo kuna ishara ya kuwa miungu mingine iliabudiwa au bado inaabudiwa, ni vizuri kuvunja uwepo huo, kuuharibu na kuupoteza kabisa. Swala la kutofautiana na yeyote juu ya Mungu wa kumwabudu ni vita. Swala la kutofautiana na yeyote juu ya Mungu wa kumwabudu ni vita. Fikiri katika hali ya kawaida ambapo ikitokea mtu asiyeabudu Mungu wa kwako, siku na saa ya kuabudu inapofika, unamwambia siwezi kufanya kazi ulioniajiri siku ya leo na kwenda kumwabudu Mungu. Unafikiri ni nini kinachotokea pale? Hatosema nenda kwa amani. Mara nyingi kinachotokea baada ya pale ni vita. Anaanza kutafuta ni Mungu gani anayemwabudu, lakini anaanza kutafuta ni kwa nini huyo Mungu apewe heshima namna hiyo. Huyu mtu anadharau mpaka kazi. Kwa hiyo kitakachofuata baada ya pale ni lazima kutaibuka vita kali ambayo hujawahi kupata kuiona yamkini. Atapinga swala la kwako wewe kufanya hivyo, kwa sababu anajua muhuri ni kielelezo kwamba barua hii imetoka kwa nani. Sasa wewe unagonga muhuri, anajua unagonga muhuri kwamba kuna watu tunamwabudu Mungu katika siku hii, katika masaa haya tunahitaji kwenda kuabudu. Muhuri ule utamstua, ataona kwamba kila mtu atasoma barua ile, na wengine ambao wamejisahau atakumbuka. Kwa hiyo vita itaanza, lakini vita ya namna hiyo ni vita isiyo ya kuogopwa, ni vita ya kawaida, ni vita ambayo lazima tutashinda. Hatuwezi kushindwa vita ambayo inatuelekeza sisi kwenda kumwabudu Mungu wetu. Mungu wetu tunamwabudu iwe mvua iwe jua. Tunapaswa kumwabudu Mungu kwa hali yoyote na mazingira yoyote yale. Tunapaswa kumwabudu Mungu Mwokozi wetu. Hatupaswi kuacha kumwabudu Mungu, kwa sababu tukimwabudu Mungu wetu, Mungu wetu anaendelea kuheshimika ndani ya mioyo yetu. Lakini sio hivyo tu, ile hali ya uchaji tunayokuwa nayo ya ibada inatutengenezea nguvu ya kutulinda ambayo haiwezi kupatwa na madhara ya kitu chochote, ikiwemo miungu ya kigeni. Miungu ya kigeni. Sehemu zingine unakwenda watu wanaabudu baharini, wanaabudu miungu ya bahari, wanaabudu miti mikubwa, wanaabudu miungu ya kimizimu, miungu ya ajabu ajabu, miungu ya kishetani. Sehemu nyingine ukienda watu wanaabudu makaburini, na wao saa yao ya kuabudu kama ndio wameajiriwa kama watu wenye nafasi ya juu kwenye ofisi yako, saa yao ya kuabudu ikifika hawana wasiwasi, wanakwenda kuabudu. Saa yako ya kuabudu ikifika wanaona kasheshe, hawako tayari. Nakwambia, shikilia msimamo wa ibada. Kama utaweza kumwacha Mungu kwa sababu ya mambo ya kazi, au kama utaweza kumwacha Mungu kwa chochote kile, basi ibada ile ulioiacha itakuwa na sehemu iliyoachwa kwenye familia yako. Maana unaweza kuimarika zaidi unapokuwa katika hali ya kiibada, kama ambavyo ibada za kwenu unapoamini zilivyopangwa. Unaweza kuimarika moyo wako zaidi kama ukiishi maisha ya ibada, ukipenda kushiriki matendo ya kiibada bila mawaha, bila mashida, bila kutafuta tafuta mambo ambayo sio imara ndani ya ibada zenyewe. Mungu ni imara sana. Kaa na Bwana katika ibada ambazo unaziendea siku kwa siku.
Vita hiyo ya kutofautiana nimekwambia kabisa ni vita ambayo utashinda, lakini wakati mwingine inakubidi tu umwambie bosi au mtu anayekuongoza kwamba inakubidi wewe uwe katika patano na Mungu wako bila kuacha. Shetani siku zote anapotuona, na yeye kama ambavyo Mungu wetu anaona wivu, na yeye pia huwa anaona wivu. Anapotuona tukifanya shughuli zetu, tukisherehekea ibada, anapotuona tukijituma, tukifanya ibada kuanzia kwa kuitikia kuelekea kwenye nyumba za ibada zetu, lakini akituona tukiaishi maisha ya ibada, shetani siku zote huwa anaona wivu. Na katika wivu wake anatamani tuache kumwabudu Mungu wa kweli ili tumwabudu yeye. Ndiyo maana hata upande wa shetani wanatoa sadaka. Kwa nini wanatoa sadaka? Ili kufanya kazi zao za kishetani zidumu, zipate wateja wengi, ziwe na nguvu ya kiuchumi ambayo itawafanya wengine ambao wanapenda fedha wamfuate na kumwitikia shetani. Ziwe na nguvu za kiuchumi, wamiliki makampuni, wamiliki maduka makubwa duniani, wamiliki vyombo vya usafiri, wamiliki kila mahali ambapo na sisi tunahitaji ajira kupitia katika sekta hizo, ili watuzuie. Hakuna kwenda kuabudu. Utaona mahali pengine wakati mwingine baraka zinaondolewa kwenye familia kwa sababu familia nzima, huyu aendi ibadani kwa sababu yupo kwenye mchaka mchaka wa asubuhi, anakimbia. Huyu aendi ibadani kwa sababu kumeanzishwa jambo la chama nyumbani kwao, kwa hiyo jambo la chama linafanyika Jumapili muda wa ibada, hataki kukosa kwa sababu yeye ni mkereketwa wa chama chake. Huyu haendi ibadani kwa sababu ofisi yake inafunguliwa mapema sana siku hiyo ya ibada, na asipoenda ofisini atakosa wateja. Huyu haendi ibadani kwa sababu mbali mbali watu hawaendi ibadani. Lakini nakuhakikishia mpendwa katika Kristo, ibada, ibada, ibada ni muhuri unaokuonyesha wewe ni kwamba ni mali ya Mungu gani. Ibada, usiache kufanya ibada, usiache kukoleza wino katika muhuri wako, muhuri unaokusaidia wewe kujulikana kwamba ni wa Mungu gani, ni wa Mungu gani, unatokea chimbuko lipi? Ni ibada, ibada. Kwa hiyo familia yako ni lazima iishi maisha ya ibada ili iendelee kuishi maisha ya baraka. Hamwezi kubarikiwa kama mmeacha ibada za kumwabudu Mungu wetu. Kwa sababu hiyo mtajikuta mnapotea kila wakati, hamdumu katika njia iliyo nzuri, kila wakati mnakuwa watu wa kuchukuliwa mateka. Lakini nimekuambia kwamba shetani yeye huwa anaona wivu, na anapoona wivu namna hiyo huwa anataka tuache kuabudu tunachokiabudu, tumwabudu yeye. Hebu tuangalie Mathayo sura ile ya 4 aya ya 10. Injili kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Mathayo sura ile ya 4 aya ya 10. Aya ya 10 Biblia inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Unajua kisa hiki? Kisa hiki ni maarufu. Kisa hiki ni maarufu. Kisa hiki kinaanza kwenye aya ile ya 8 katika sura hiyo ya 4. Kisa hiki kimeanza ni mwendelezo wa visa vitatu vya majaribu ya shetani dhidi ya Yesu Mwokozi wetu. Katika aya ile ya 8 Biblia inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Hiyo aya ya 9. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Aya ya 10 ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Baada ya kujibiwa hivyo Ibilisi, aya ya 11 inasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mahali gani ambapo Ibilisi amekukamata. Natamani usikamatwe na Ibilisi. Natamani uwe na maarifa. Natamani ujue namna ya kutoka kwenye mtego wa kuacha ibada. Ibada ni kitu muhimu sana.
Lakini unapoacha muda ule wa ibada ukaenda kwenye kitu kingine, tafsiri yake ni kwamba ibada yako wewe unaitimiza uko kwenye hicho kitu. Kuna msemo unatembea mtaani kwamba kila tunachokifanya ni ibada, na mimi siupingi msemo huo, ni kweli ni ibada, lakini tunamwabudu nani? Hiyo ni hoja ya msingi. Ni lazima tuangalie katika kuabudu kwa namna hiyo wanayotuambia, hata hiki ukikifanya ni ibada, sio lazima uende ibadani, hata jambo hili pia ni ibada. Je, katika jambo hili unamwabudu nani? Hapa ndipo penye upotevu, hapa ndipo ambapo watu wanaharibikiwa, hapa ndipo familia zinalia machozi. Mbona hatufanikiwi? Mbona hatuna maisha mazuri? Mbona tumeachwa na Mungu? Mbona tunateseka? Mbona tuna taabu? Mbona tuna vilio? Ni kwa sababu tumeacha kuabudu, tumefuata ibada za miungu mingine. Hatumwabudu Mungu aliye wa kweli, lakini tunajifariji na kujitetea, na wakati mwingine tunasoma na mistari ya Biblia, tunaambiana dini iliyo safi ni hii bwana, lakini wakati huo hata hicho kilichosemwa kwenye Biblia kwamba ndio dini iliyo safi sicho anachokifanya. Angalia ratiba zinazopangwa. Ukitaka kujua shetani anafanyaje kazi kwako, angalia ratiba zinazopangwa na watu wanaokuzunguka. Angalia ratiba zao. Angalia ratiba zinazopangwa na watu walioko jirani na wewe ambao unashirikiana nao mambo mbalimbali. Utaona siku ya ibada wanapanga kitu, muda wa ibada wanapanga jambo fulani. Hii ipo siku hizi duniani kote. Inasemekana katika nchi zingine watu wameacha kabisa kwenda ibadani. Kunakuwa na ratiba ule muda wa ibada, labda ratiba ya kwenda beach, ratiba ya kwenda kule, ratiba ya kufanya kile na hicho. Siku ya ibada sio siku huru kwa mtu anayeamini. Siku hiyo ninakuwa nimefungwa, ni lazima niende ibadani tu saa ile na majira yale, nakuwa nimefungwa, ni lazima nikamwabudu Mungu tu, siwezi kufanya jambo lingine katika siku ya ibada. Lazima muda ule ukifika, mimi nikamwabudu Mungu peke yake, sio kitu kingine chochote. Ibada ni matendo ya Mungu mwenyewe kwetu yanayotusaidia kupata wokovu. Shetani akamsemesha Kristo kwa namna ambavyo amepata kusema. Wakristo wengine shetani anapowajia kama ambavyo alienda kwa Yesu na kumuonyesha mali za dunia hii, anamwambia usipoenda ibadani utapata milioni, utapata magari, utapata majumba. Wengi wanatamani kukubali. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata Wakristo chotara ambao unakuta mdomo wao unazungumza habari za Yesu, lakini matendo yao yanatendwa kwa shetani. Ama midomo yao inamtaja Yesu na mioyo yao imeishi maisha ya kishetani. Hem, tuangalie Injili kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mathayo sura ile ya 6 aya ya 24, sura ya 6 aya ya 24. Biblia inasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hatuna uwezo huo. Mungu hajaweka ndani ya mwanadamu uwezo wa kuwa na ibada zaidi ya moja anazoabudu kwa miungu tofauti. Mungu hajaweka uwezo huo, na ndio maana mwenyewe anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usinipunguzie utukufu, usiwe na Mungu mwingine ila mimi, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Maana yake uwezo ulioko ndani yetu ni wa kumwabudu Mungu wa kweli peke yake. Hatuna uwezo katika miungu mingine alafu tukachanganya na Mungu wetu. Hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Hatuwezi kutumikia tunayoyapenda kuliko Mungu. Kama tunampenda Mungu, tuonyeshe kwamba Mungu tunampenda wa kwanza, ndipo familia zetu zitakuwa na baraka. Watu wanatafuta baraka kwenda kuombewa, wanauziwa vitu vya upako ili wapate baraka. Hapana, tunaweza kupata baraka kama tukimwabudu Mungu kama waabuduo halisi ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Wengine ibada isipokuwa na matarumbeta ni kama vile kule kwa wale wanaoabudu bila manyanga hawawezi kufanya ibada zao. Ibada isipokuwa na vyombo vikubwa, anaona ibada haiendi. Kwa hiyo yupo mahali anasema yeye ni Mkristo anaabudu, lakini hapo mahali jirani watu wanakusanyika kuabudu, na ni ibada halali kabisa nzuri ya Mungu Yahwe, wanamwabudu katika roho na kweli. Hilo sio kipimo cha Mkristo. Wakati mwingine anakwenda mahali, ukimuuliza kwa nini unakwenda kule, anasema kule kuna kinanda. Hatuabudu kinanda, tunamwabudu Mungu. Kinanda kikiwepo tutakitumia kumwabudu Mungu. Vyombo vizuri vikiwepo tutavitumia kumwabudu Mungu. Lakini ibada yetu haipo katika hivyo. Tuonyeshe wazi kwamba hata kama hivyo vyote vitaondolewa, bado tutamwabudu Mungu na tutajisikia vizuri kwamba tumemwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Isiwe kwamba lazima jengo liwe na viwango fulani ndio tuweze kumwabudu Mungu. Si kweli hata kidogo. Ni lazima tuwe na hali ya kiroho ambayo hata kama majengo yetu ya kuabudia yakiungua moto yote, bado sisi tutaendelea na ibada, tutamuona Mungu na kanisa litaendelea kukua. Maana kanisa lenyewe sio majengo, sio vile vyombo vya ibada peke yake, lakini kanisa ni moyo, ni sanduku la agano la Mungu lililoko ndani ya moyo wa mwanadamu ambaye hawezi kuacha kumcha Mungu kwa sababu ya chochote, lakini anaweza kuacha chochote kwa sababu ya Mungu. Nazungumza narudia tena nakwambia ni kwamba ibada ni sanduku la agano la Mungu lililoko ndani ya moyo wa mwabudu ambaye anaweza kuacha chochote kwa ajili ya Mungu, lakini hawezi kuacha Mungu kwa sababu ya chochote. Kwamba ukimpelekea chochote, kwa sababu yeye amepanga kuwa mtu wa ibada, ukimpelekea chochote anaweza kukiacha akabaki na Mungu, lakini hawezi kumwacha Mungu kwa sababu ya chochote. Lakini mtu anakwambia leo sikuweza kuja ibadani kwa sababu huku nilikokwenda kuna chochote kitu, kuna chochote kitu. Mungu sio Mungu wa chochote, ni Mungu wa peke yake, halinganishwi uungu wake. Ukuu wake haufanani na chochote, wala pesa, wala njaa, wala shida zetu hazifanani na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunapaswa kukaza matendo ya ibada tukimwabudu yeye peke yake. Familia zingine zimeingia katika ibada za kishetani kwa sababu ya vitisho. Vitisho dhidi ya uchawi na ushirikina, vitisho vya chuma ulete kwenye biashara, vitisho vya kufilisiwa. Wamejikuta wanamtumikia Mungu wa kweli, wamejikuta wanamwacha Mungu wa kweli, wanamtumikia Mungu wa kweli na huku wapo kwa shetani. Hiyo sio sawasawa. Hebu tuangalie Injili ya Mathayo sura ile ya 10 aya ya 28. Biblia inasema, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho, afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Anasema msiwaogope. Uoga umewafanya watu wakaacha hiki na kile. Mtu anakutishia tu, anakuambia ole wake, ole wake. Hiyo ni sawasawa na siku ile Shadraki, Meshaki na Abednego walivyopigiwa zumari na filimbi na vinubi, alafu ikatangazwa kwamba ole wake asiye sujudu. Hawakuogopa kwa sababu walijua, sio kwamba hawakuogopa kwa sababu walijua watapona kwenye moto, hapana. Lakini katika maelezo yao walijieleza wazi wale vijana katika ile kitabu cha Danieli 3, wakasema Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuri iwakayo moto. Lakini hata kama sio hivyo, ujue mfalme Nebukadreza, hatutatumikia miungu yako, hatutaisujudia miungu yako. Ujue kabisa hatutafanya hivyo sisi. Biblia hapa inatuambia msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho, Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Wewe uoga wako ni juu ya nini? Kwa nini unaogopa kumwabudu Mungu? Liitie jina la Yesu. Hebu weka muhuri, jifanyie kitambulisho ambacho watu wote watakiheshimu. Watajua kwamba tunapanga mpango huu, lakini tusipange siku fulani na saa fulani, kwa sababu fulani na fulani na fulani tutawakosa. Wajue kabisa wanatengeneza ushirikina, lakini wajue kwamba nyinyi hamumo kwenye ushirikina wao, kwa sababu hata kama wakiwatishia hamtaogopa. Wajue hivyo, wajue msimamo wenu ni thabiti, wajue kwamba ninyi mnamwabudu Mungu bila shaka yoyote. Madhara ya kuishi kila upande, yaani kwa Mungu unaishi na kwa Ibilisi unaishi. Madhara ya kuishi kila upande, madhara ya kujikuta wewe unaishi kila upande. Biblia katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 3, Ufunuo sura ile ya 3, Biblia inasema aya ile ya 15 hata aya ya 16, sura ya 3 ya kitabu cha Ufunuo aya ile ya 15 hata aya ya 16. Biblia inasema hivi: na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una vuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mungu kama anatamka baraka, wewe akishakutapika hawezi kukutamkia baraka. Mungu kama anatamka uzima, wewe akishakutapika hawezi kukutamkia uzima. Inawezekana ninazungumza injili hii leo, kuna watu wanaugua, magonjwa yao yamekuja kwa sababu za kiibada. Walimwacha Bwana Mungu, wakaabudu miungu mingine, wakaabudu wake zao, wakaabudu wanawake waliowapata, au ni wanawake wakaabudu waume zao, au wakaabudu wanaume fulani waliowapata, wakawasujudia hao, wakawa na utii sana kwa hao, wakamwacha Bwana. Matokeo yake leo unaugua. Iko njia ya wokovu kwa ajili yako, bado tumaini liko, lakini tengeneza maisha yako, maana katika ile amri anasema Bwana kwamba ninawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu, ninawarehemu. Kwa hiyo kama utakumbuka na kuamua kuomba rehema, Mungu atakusamehe. Lakini ndugu yangu, madhara ya kukaa pande mbili, kwa wewe ambaye bado hujaanza kuzionja athari za kuacha kumwabudu Mungu, wewe ambaye bado hujazionja athari za kumdharau Mungu wa ibada yetu, madhara ni kwamba Mungu atakutapika. Ni afadhali uzingatie maelekezo ya kiibada yanayotolewa ibadani kila wakati kuliko uzingatie matakwa yako binafsi. Utajikuta upo kwa Mungu huyu na kwa Mungu huyu upo. Upande wa giza wanakuona na upande wa nuru wakuone. Haiwezekani, atakutapika. Maana utakuwa unatia kiwingu, unaleta giza katikati ya nuru. Atakutapika. Changamoto inayotukabili wa Kristo ni kuwa shetani anatamani kututhibitishia kuwa Mungu wetu atoshi. Shetani anatamani sana kila wakati, analeta kila kikwazo kututhibitishia, kutuambia kwamba Mungu wetu atoshi. Nisikilize leo mtu wa Mungu. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 aya ya 21 hata aya ya 40. Aya ya 21 hata aya ya 40 ni habari za nabii Eliya aliyewaita manabii wote wa Mungu Baali, aliyewaita watu wanaoabudu Mungu kwa upande ule, wanaoabudu miungu mingine waliojitengenezea wenyewe. Nabii Eliya akawaita, akawapa changamoto, na changamoto ile ikaandikwa ili itufikie katika maisha ya leo. Eliya akawaambia, basi tufanye kutoa sadaka na kumwita Mungu, Mungu yule atakayejibu kwa moto. Na walichokitanguliza mbele katika ile kazi yao waliokuwa wanaitoa, walijitoa, lakini walitoa na vitu vyao ili Mungu ajibu kwa moto. Manabii Baali wakakubaliana na Eliya, wale ambao Mungu wao hatojibu kwa moto watatakiwa kuangamizwa wote. Nabii Eliya bila shaka hakuwa peke yake, bila shaka alikuwa na wanafunzi na wafuasi. Lakini angalia kilichotokea. Manabii wa Baali walilia, wakahangaika, wakajikatakata, wakafanya kila aina ya kafara, Mungu wao hakujibu. Lakini Mungu wetu alipoitwa mara moja, tena baada ya kumimina mapipa ya maji kwenye eneo la sadaka ambapo Mungu anatakiwa ajibu pale kwa moto. Nikwambie, madhabahu ya Mungu wetu tukiiandaa sisi, wale na ibada zao wakija wakataa kutoa sadaka katika madhabahu yetu, Mungu hatawajibu mahoja yao, wala miungu yao haitaweza kufanya kazi katika madhabahu ya Mungu wetu. Lakini Mungu wetu sisi, hata wao wakitangulia kujenga madhabahu, alafu sisi tukaja na Mungu wetu kwenye madhabahu ile tukaamua kuiteka, Mungu wetu anajibu mahali popote. Mungu wetu ni Mungu asiyekuwa na mipaka. Sijui wewe umefungiwa wapi. Pengine unaniangalia hapa kutokea gerezani, pengine unaniangalia kutokea mahali ambapo hakuna access ya karibu ya kuweza kumthibitisha Mungu. Anza mara moja, manake Mungu anakaa ndani yako. Pengine unaniangalia ukiwa umefungwa na vifungo vya nguvu za giza, upo katikati ya wachawi na wamekwambia ni lazima uwatumikie. Nisikilize, uwezekano wa kutoka hapo upo. Uwezekano wa Mungu wetu kukutoa hapo ulipo upo. Inawezekana nisikiliza ukiwa hoi kwa sababu ya kutumikia miungu mingine, umechoka, mwili wako umekwisha, maisha yako yamekuwa ya tabu, ni mtu uliyefungwa hirizi kila upande. Uwezekano wa kutoka hapo upo. Upo uwezekano wa kukutoa hapo, upo kabisa, upo kabisa. Ni jambo la kiibada tu. Wewe anza ghafla kuamini jina la Yesu, anza ghafla kuamini jina la Yesu, liite jina la Yesu, liite jina la Yesu, liite jina la Yesu. Masaa yako yote ukiwa hapo, wewe liimbe, liite jina la Yesu mpaka imani yako itakapokuwa sawa sawa ndani ya jina la Yesu. Alafu liite jina, utaniambia baadaye ni nini kimetokea. Utakuja kuona mwenyewe baadaye ni nini kinatokea. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa ishara, ni Mungu ambaye alijibu kwa moto katikati ya madhabahu ambao waliotangulia kuitumia kuiabudia walikuwa ni miungu wa miungu mingine. Lakini tuliposhuka na Mungu wetu tulifuta futa futa kumbukumbu lao. Bwana akasimama upande wa Eliya. Sijui wewe una shida gani katika mambo ya kiibada. Familia inayohangaika sana, nimekwambia, ni familia ambayo watu wake wameacha kumwabudu Mungu, wameacha kumwabudu Mungu, wanaabudu vitu vingine. Siku ya ibada hakuna anayejiandaa kwenda kuabudu, hakuna anayejiandaa kwenda kuabudu, wala hakuna siku ya tofauti kwao, siku zote ni sawa sawa. Wanaishi wakifanya kazi usiku na mchana, wanaishi wakiambiana mambo ya matumaini wakati hakuna tumaini katika njia hizo. Yesu Kristo anawataka wote ninyi muje kwake. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Yesu analo kusudi zuri, tena kusudi maalum la kutuokoa katika mambo ya kiibada. Tubuni wale ambao tayari madhara ya ibada za miungu mingine yamewashika. Na katika wakati huu nitakuomba ndugu yangu mpendwa, ufuatishe sala hii ambayo itakutoa kwa miungu mingine. Baada ya sala hii utakayoifanya kwa imani, Mungu atakuondoa.
Atakuongezea nguvu, mahusiano yako na yeye yatakuwa yamerudi. Na baada ya mahusiano yenu kurudi, wewe na Mungu wetu, mtumie kumwabudu popote ulipo. Lakini mahali ambapo watu wana uhuru wa kuabudu, usikubali kujitengenezea ufungwa wa kuabudu. Nenda kaabudu, nenda kaabudu. Simama katika msimamo huo, nenda kaabudu. Mungu atakubariki sana akikuona uko tayari kwa lolote, kuacha lolote kwa ajili yake, lakini hauko tayari kumwacha yeye kwa ajili ya lolote. Mungu atakubariki sana. Hebu fuatisha sala hii mbele pamoja na mimi. Inua mikono yako miwili juu pale ulipo, kama hauendeshi gari. Inua mikono yako miwili juu kama haupo katika kazi ambayo ukiachia utapata madhara. Alafu sema na mimi kwa imani. Kwa hiyo na wewe ambaye unaendesha labda gari au kuna kazi fulani unafanya ambayo ukiachia kwa mikono yako kuna madhara yatakupata, sema na mimi kwa imani sala hii. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninakushukuru kwa sababu masuala ya ibada ni masuala ya heshima mno mbele zako. Ninakuomba Bwana Yesu unisaidie mimi nisitoke nje ya mstari, lakini pale nilipokuacha wewe Yesu niweze kufanya marejeo. Bwana, ninatubu pale nilipodharau mambo ya ibada. Kumbe ibada ni muhuri. Kumbe ibada ni kielelezo cha Ukristo wangu. Kumbe ibada ni kielelezo cha imani na kwamba Mungu wewe unaishi, unaishi pia ndani yangu. Natubu dhambi hiyo. Naomba Yesu niwezeshe kwa damu yako ya thamani kuacha matendo mafu, kuacha kuabudu Mungu wa waajiri wangu, kuacha kuabudu miungu mingine. Wewe Yesu, ninakuomba ingilia kati maisha yangu, uniponye, unilinde, uniongoze kuwa salama. Nami nitakusifu wewe, nitakuabudu bila kuacha, nitakuwa na msimamo kwa mambo yanayohusu ibada ya kukuabudu wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba na kuamini, amen. Baada ya kufanya sala hiyo, ndugu yangu mpendwa, sasa uko huru. Anza kuwa mtu wa ibada. Usikubali tena kuwa mtu ambaye watu wanamsemaga huwa hasali popote. Mungu akutangulie katika maamuzi yako mazuri ya kuwa mtu wa ibada. Na kama saa hii ninavyozungumza ndio wewe unaamini na unaamua kuwa mtu wa ibada na sala ile imeshakupita, fika kwenye kanisa lolote la karibu na wewe ambalo watu wake wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kamwambie mchungaji, kamwambie mwinjilisti, kamwambie parishweka wa usharika ule kwamba nimekuja ili nataka nianze kumwabudu Mungu, kwa hiyo niombee. Atakuombea nao utakuwa salama, nguvu zako za ibada zitarejea tena. Amen. Kama umependa na kama unapenda kumtolea Mungu sadaka, lakini ninapenda upende kufanya hivyo, kwa sababu usipopenda kufanya hivyo kazi ya injili haitainuliwa. Na kama nilivyokwisha kukufundisha, ni sehemu kabisa ya ibada. Sadaka ni sehemu kabisa ya ibada. Kwa hiyo mtolee Mungu sadaka yako kwa namba zinazopita hapo chini, kwa namba zinazopita hapo chini kwenye screen, kwa wale mnaoangalia kwenye TV na wale wanaosikiliza kwenye redio, ulizia kwa jirani yako namba ya Upendo Media ya kutolea sadaka. Na Mungu akubariki sana. Na kutakia wakati mzuri. Tuonane tena wakati wa jioni katika kipindi cha Evening Glory. Baraka za Mungu zinaendelea kupitia neno lake. Barikiwa sana. Mungu akutunze.